Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, mimi ni mchungaji Sammy Karanja. Huwa nakuletea kipindi Neno la Wakati kwenye Stewards TV, kanisa ambalo ningetaka nikukaribishe sana, na hasa wale ambao unaishi sehemu ya Langas, ni katika kanisa la Kenya Assemblies of God pale Langas. Ukifika stage inaitwa Kisumu Ndogo, uliza kanisa linaitwa Kenya Assemblies of God. Karibuni sana watu wa Langas na wale ambao mko karibu na mji wetu, tunawakaribisha kwa sababu ya kumtumikia Bwana pamoja, tunawapenda. Karibuni sana. Leo nakuletea neno la Mungu na nimelipa kichwa ya kwamba itakuwa sawa. It shall be well. Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingi mambo yanakaa kuharibika, maisha yetu yanakaa kufika mwisho. Inafika wakati ambapo tunajiuliza, how shall it be? Itakuwaje? Mambo yamekufikisha mwisho na unaona kabisa hakuna njia ya kutokelezea, hakuna mahali utapitia ufike katika destiny yako. Lakini nimesikia Mungu akiniambia siku ya leo ya kwamba it shall be well. Labda unauliza itaanzia wapi? Itaanzia wapi? Ikielekea wapi? Kwa sababu umejaribu marafiki, umejaribu wapendwa, umejaribu jamii yenu, na hakuna mtu ambaye anaonekana kusimama pamoja na wewe na mambo haiendi. Lakini nimekuja nikwambia kwamba it shall be well. Na kama Mungu amesema itakuwa sawa, hata wanadamu wakisema haitakuwa sawa, nimekuja nikwambie neno la Mungu ndilo litakalosimama. Naongea na mtu ambaye amefika mwisho katika maisha. Naongea na mtu ambaye hajui aanzie wapi katika maisha. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa kabisa na ameona ya kwamba ni kama Mungu amemuachilia. Naongea na mtu ambaye maisha yake hayasongi. Naongea na mtu ambaye biashara yake siku ya leo imefika kikomo, hajui aanzie wapi, afanye nini. Naongea na mchungaji leo ambaye kanisa limefika mahali ya kwamba unasikia kukata tamaa. Naongea na jamii ambayo sasa hivi mnakubaliana kuwa na divorce kwa sababu hamjui itakuwa namna gani, kwa sababu labda mzee ametoroka nyumbani, mama amekuwa kisirani, watoto wamekuwa ya kwamba hawaeleweki. Lakini ujumbe wa leo Bwana ameniambia nikuje katika nyumba yako leo, ikiwa siku ya Jumapili saa 2, nikwambie ya kwamba it shall be well. Mungu akisema it shall be well, hata wafalme washikane mikono na waseme haiwezekani, neno la Mungu linabaki kuwa vile limenenwa. Nataka mtu aamini pamoja na mimi, japokuwa huoni njia. I'm here to tell you it shall be well. Itakuwa sawa. Katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaia, Isaia 2 mstari wa 10. Isaia 2 mstari wa 10. Neno linasema, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Neno hilo laonekana kuwa fupi sana, lakini lina uzito mwingi ya kwamba Isaia anaambiwa na Mungu awaambie Israeli. Na kama vile nimeendelea kukuambia ya kwamba wewe ni uzao wa Israeli. Iwapo umeokoka, umepatanishwa na msingi na mizizi ya taifa la Israeli. Kwa imani sisi ni uzao wa Ibrahimu, na huu uzao wa Ibrahimu ndio unaoambiwa ya kwamba waambieni wenye haki ya kwamba ya kuwa watakuwa heri, na ni hakika maneno hayo ya kwamba wenye haki mambo yao Itakuwa sawa. Leo hauoni kama mambo yako sawa, lakini nataka uondoe mawazo yako kwa mambo unayoyaona na uangalie neno hili katika Isaia 2 mstari wa 10. Waambieni wenye haki ya kwamba itakuwa heri katika maisha yao. Penzi mtazamaji, hali hizo zote ambazo zimekuzunguka, nataka ujue ya kwamba mambo yanaweza badilika, mambo yanaweza kuwa sawa. Hiyo jamii ambayo inayumbayumba, ambayo sasa haina amani, haina upendo uliokuwa wa kwanza, upendo ambao ulikuwa wa msingi wakati mlipendana katika hiyo jamii. Leo ni siku 10 hamuongeleshani. Leo ni mwezi mmoja mzee haonekani kwa nyumba. Lakini nimekuja nikuambie it shall be well. Mungu anashughulikia hiyo jamii. Keep on trusting in the Lord. Yule ambaye anajua msingi wa hiyo ndoa, anajua msingi wa hiyo jamii, yeye aliyewapatanisha katika ujana wenu, huyo Mungu leo amenituma nikuambie, japokuwa mzee amebadilika, mlianzana mkiwa kanisani, na labda mzee leo amebadilika, amekuwa mlevi, ameondoka katika hiyo jamii na ameingia katika mpango wa kando kule nje. Na sasa mama, unapanga kuondoka na kumalizana na hiyo jamii. Nimekuambia it shall be well, kwa sababu Mungu anafanya mambo yake. Nataka nikuambie, behind the curtain kuna shughuli ambazo zinaendelea, shughuli za kiungu. Kuna mpango wa kiungu ambao unaendelea bila wewe kujua, na muda usiokuwa mrefu mambo yatakuwa sawa. Usisikilize wanadamu, kwa sababu wanadamu ni wagumu na ni wazito. Hauwezani na maneno ya wanadamu. Wanaona kile wanaona leo, lakini hawaoni kule mbele, hawaoni nyuma, hawajui mahali mumetoana na Mungu. Penzi mtazamaji, nataka nirudishe mawazo yako nyuma, uone mipaka ambayo Mungu amekuvukisha, milima ambayo amekupandisha, uone mabonde ambayo amekupeleka akikuvukisha, na ulinganishe na hali unayoipitia leo, uone hakika mahali ambapo umetoka na mahali ambapo umefika ni mkono wa Bwana umekuwa pamoja na wewe. Kuna wakati haungevaa kiatu, leo unavaa. Kuna wakati haungepimwa kilo ifike 40, leo imefika 70. Si Baba amekushikilia, si Mungu amekuwa pamoja na wewe. Kwa nini ukate tamaa leo na unakumbuka mahali Mungu amekutoa? Nakumbuka maisha ambayo tulilelewa nayo katika mashambani kule, katika udogo wetu, yalikuwa ni maisha ya shida. Hakuna mtu angesema leo ungefika mjini. Labda leo Mungu amekupea gari, labda amekupea mahali pazuri pa kuishi, labda haukodeshi nyumba leo, labda ulikuwa hata unakodesha nyumba ya 200. Today you can afford kulipa nyumba ya 10,000. Si ni Mungu amekuleta? Haukuwa na watoto, leo unasikia kelele kwa nyumba, watoto wanarukaruka pale. Haukuwa na matumaini ya kuoa ama kuolewa, lakini leo uko ndani ya jamii. Kuna watu walikuangalia sura wakasema wewe hautaolewa, wewe hautapata mtu, lakini Mungu naye ni nani? Leo hii unashangilia, you are celebrating your family. Unaona watoto wawili pale wanacheza, wanakufurahisha.
Baba unayenisikiliza, kumbuka maisha uliyolelewa nayo. Wazazi wako hawakuwa na uwezo hata wa kukununulia slippers. Ulitembea mguu kavu. Wengine walivaa ile tunaita wakala ama nginyera. Walikuwa hawana uwezo wazazi wako, na leo hii mambo yamebadilika. Mpenzi mtazamaji, ukikumbuka mambo hayo unaona kweli Isaia 2 mstari wa 10, Biblia inasema waambieni wenye haki, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri katika jina la Bwana. Nimekuja nikuambie it shall be well. Never ever give up. Usikate tamaa, usiende kwa wale waganga, usitoroke kwa nyumba ya Mungu. Si ni Mungu amekuweka hai? Si ulikuwa mgonjwa wakati mwingine na watu waka give up na wewe, wakaona ya kwamba huu ndio mwisho wa maisha yako. Lakini siku ya leo ninaona ya kwamba uko na afya na kuona mtazamaji, labda ulipata ajali, watu walipokuja kukuangalia wakaona hapa hakuna matumaini, lakini kwa neema ya Bwana uliweza kuinuka tena, na leo hautembei na miti, hautembei na mkwaju, unatembea na miguu yako. Si huyo ni Mungu amekuleta umbali huu na kusikiliza wewe mtazamaji, ambaye wazazi wako walikuondokea ukiwa mtoto mdogo na watu wote wakakuachilia, ukatamani kula na nguruwe, ukatamani kuwa kwenda kule mjini kupikua pekua kwenye matanki ya takataka, uwe street boy. Lakini kwa leo you can drive your own vehicle. Unaweza furahia ukifungua biashara yako. Ndiposa nimekuambia ukiyakumbuka mambo ambayo Mungu amekufanyia, Mungu amekutendea, inanifanya niwe na ujasiri na kile Mungu amenipea siku ya leo, nije nikuambie it shall be well. Hiyo loan ambayo imekukalia unashindwa uanzie wapi? Pendwa, umepigiwa simu na bank, umepigiwa simu na watu wa Shylock, umepigiwa simu na watu wa KCB na kwingine, na unashindwa uanzie wapi uelekee wapi. Umeletewa barua ya auctioneer, lakini nimekuja nikuambie tena ya kwamba yule Mungu aliyekuokoa wakati haukuwa unajijua, hebu nikurudishe nyuma katika tumbo la mama yako, mahali ambapo haukujielewa, haukujijua. Mama yako mzazi alikuwa na uamuzi wa kukutoa na akumalize, na hata madaktari waliokutoa kwenye tumbo la mama walikuwa na uwezo wa kukufinya na uondokee maisha. Lakini Mungu wetu ni wa ajabu. Nimekuja mpendwa nikuambie, Mungu haja give up na wewe. Mungu hajakata tamaa na wewe. Mungu bado katika rekodi yake anakushughulikia. Kuna mpango mzuri ambao unaendelea katika maisha yako. Niliwahi kukuambia mahali hapa wakati mwingine wale wapendwa ambao ni wapishi wa keki, wakati mwingine ukikaa karibu na wao unajiuliza utamu na uzuri wa keki unatoka wapi? Kwa sababu wakati wanachanganya, naona wanaweza chukua unga na maji, wanachukua mayai, wanachukua vifaa tofauti tofauti, wanavichanganya kwenye bakuli, alafu wanazikoroga. Kama zingekuwa na uhai, zingekuwa zinalia. Unga ingesema usinisugue tena, sukari ingesema hapana, nimechoka kukorogwa. Mayai ingesema Niruhusu niwe kuku kwa sababu nimechoka kukorogwa. Lakini mwisho mwisho wa mambo yote, baada ya kukorogwa, ina end up kutamanika na kila mtu. Leo nimekuja nikwambie, mpishi wa keki ambaye anaiweka kwenye moto, nimekuwa karibu na hawa wapishi wakati wanaweka ule mchanganyiko kwenye moto, wakati mwingine wanachomoa, wanachukua kisu, wanadunga kwa ile keki na kutoa kisu, alafu wanasema bado dakika 5, wanairejesha kwenye moto, inaingia kwenye moto, inapikwa. Na ninaona mtazamaji wangu ambaye mwanzo wake amekorogwa na maisha. Watu wamekukoroga, watu wamekuchanganya, na unajiuliza niende wapi? Uliamini mtu akakukoni pesa zako, akakuingiza kwa biashara haramu. Mwingine amekupeleka kwenye polisi akisema ulimfanyia kitu ambacho labda haukuwahi kifanya. Najua kuna wapendwa ambao wananitazama wakiwa gerezani. Nataka niwaambie, sio watu wote walio kule gerezani ambao waliingia pale kwa makosa yao. Wengine waliwekelewa makosa ambayo hawakuyafanya. Labda naongea na mtu leo ambaye hayuko gerezani, ako kwenye nyumba, lakini ni ndani ya nyumba, but ako kwenye gereza fulani ambayo anajiuliza, nani aliniweka hapa? Uliwekelewa maneno, jina lako likachafuliwa, jina lako likapakwa tope. Leo hautembei barabarani kwa sababu ya aibu ya mambo uliyowekelewa. Nimekuja nikuambie, ni keki inapikwa na wakati mwingine yaonekana kuiva, lakini mpishi anasema irudishwe kwenye moto. Penzi mtazamaji, moto ambao unapika keki haumalizi keki, unaitengeneza japokuwa kwa uchungu, lakini unaitengeneza ili iondoke pale, iwe kitu cha kutamanika na kitu cha kufurahiwa. Labda kuna mtu siku ya leo unasikia sasa uko kwenye moto, unaugua, hakuna mtu anakushughulikia. Na jambo la ajabu na wapishi wa keki ni ya kwamba wanapoweka keki kwa moto wanafunga mlango. Hivyo ni kusema ya kwamba hakuna sauti itatoka, hakuna mtu atajua kinachoendelea. Kuna mtu ananisikiliza siku ya leo, ndoa yako imekuwa kama moto, unajiuliza sauti yangu ifikie nani? Maisha yako imekuwa kama moto, umefungiwa mahali ambapo kilio chako hakuna mtu anasikiliza, hakuna mtu anakuelewa, hakuna mtu ako karibu na wewe. Marafiki walikutoroka, waliokuwa wanakucelebrate kwa makofi, leo hii wanasema wewe ni mtu mbaya. Labda shida ambayo unapitia, kuna watu wanaanza kusema huyu mtu ni mzembe, hajui kufanya biashara, alitumia fedha zake vibaya. Na wewe unajua vizuri, wewe ni mtu wa bidii, ni vile maisha imekuwa ngumu. Nimekuja nikuambie Isaia 2 mstari wa 10, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri. Nimekuja nikuambie neno la Mungu limenijia leo, niongee na mtu akiwa Kitale, akiwa Turbo, akiwa Burnt Forest, akiwa Uasin Gishu na hata Lodwar, mahali popote ambapo mnanitazama na kunisikiliza, niwaambie it shall be well, mambo yatakuwa sawa. Ni kitambo kidogo tu, mambo yanaonekana magumu, ni muda mfupi tu unalia kilio. Neno linasema kilio huja usiku, lakini mapambazuko ya asubuhi inakuwa ni sherehe ya furaha na kushangilia. Laiti Baba mwenye nguvu angekuhurumia siku ya leo Na hili ndilo ombi langu, ya kwamba kilio chako kifike mwisho, maombolezo yako yafike mwisho, mateso unayoyapitia na kuombea siku ya leo ya kwamba ifike mwisho. Mahali ambapo umeteseka, Mungu alete ushuhuda mpya kwa jina la Yesu. Naongea na mtu siku ya leo na ambaye ninasikia nikuombee, nikuambie na nikuombee ya kwamba Mungu mwenye kubadilisha mambo akubadilishie siku ya leo. Niamini na uamini neno la Bwana ya kwamba maombi haya yanaweza badilisha maisha yako. Naongea na mtu ambaye amefika mwisho, na ninaomba mbele za Bwana ya kwamba wewe unayenitazama, Mungu akushughulikie. Umeshughulikiwa na wanadamu na wamekosa matumaini. Umeshughulikiwa na watu lakini wamefika mwisho. Ombi langu siku ya leo ni ya kwamba Mungu akuinue tena. Katika Isaia 2, hili ndilo neno la Bwana siku ya leo ya kwamba it shall be well, itakuwa sawa kwa hiyo biashara, itakuwa sawa kwa hiyo jamii, itakuwa sawa kwa wewe ambaye ni mgonjwa na unaona ya kwamba mambo hayaendi vile ambavyo labda ungetamani yawe. Niruhusu nikimalizia nikusomee waraka wa kwanza wa Petro, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero 2 mstari wa 9, neno linasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ebu sikiliza mtazamaji, ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kama ni hivyo basi, kwa nini tuogope? Neno linatuita uzao mteule, ukuhani wa kiungu, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Nisikilizeni wapendwa, nyinyi, wewe ni taifa teule, wewe ni mtakatifu wa Mungu, na Mungu mwenye mamlaka yote hata kuzuilia kuyakula mema ya nchi. Muda nchi idumupo, utafurahia kuwa katika utakatifu wa Bwana, utafurahia kula mema ya nchi. Mwili wako ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Wewe mwili wako sio kitengo, sio keme, sio hospitali ya kuwekwa madawa kila siku. Magonjwa hayo yanaweza fika mwisho. Na kuja kukuambia, mzao mteule, it shall be well, mambo yatakuwa sawa. Kwenye kitabu cha Sefania 2 mstari wa 3 pale mwisho neno linasema ya kwamba tumtumainie Bwana, huenda atatuficha siku ya hasira. Sefania 2:3 laini ya mwisho inasema huenda Bwana atatuficha siku ya hasira yake. Namalizia kwa kukuambia, kwa kumtumainia Bwana, wewe mteule, Mungu atakuficha wakati wa hasira yake. Wakati wa uovu Jehova akufiche, wakati wa magonjwa Mungu akufiche. Na kuombea siku ya leo ya kwamba katika ajali Jehova akufiche. Unapo drive katika barabara za nchi hii, Jehova akufiche. Ninakuombea mwaka huu wa siasa, mwaka huu wa uchaguzi, Mungu akufiche. Mungu afiche biashara yako, Mungu afiche watoto wako, wale ambao ni wapendwa, ambao sichoki kuwaombea, wale wapendwa wameenda katika nchi za mbali, ningali ninawaombea ya kwamba Mungu awafiche. Naona mama Anayenitazama siku ya leo, dada yako ama mtoto wako alielekea katika nchi za mbali kutafuta biashara. Neno hili kwenye Sefania 2 mstari wa 3 laini ya mwisho inasema huenda Mungu atatuficha siku ya hasira yake. Na hili ndilo ombi langu siku ya leo, ya kwamba it shall be well, itakuwa sawa. Na zaidi ya hiyo, Mungu akufiche wakati wa hasira yake, wakati wa uovu Mungu akufiche. Hiyo jamii ifichwe na Bwana. Wale wanazunguka hiyo jamii wakitamani ianguke wataaibika. Kwa nini? Mungu atawaficha. Watoto wako wakielekea shuleni, ninawaombea. Kuna ajali nyingi, lakini Bwana atawaficha. Kanisa lako mchungaji limezungukwa na wakora wengi ambao nia yao ni kushawishi washirika wako waondoke kwenye hilo kanisa, lakini kuanzia siku ya leo washirika hawa Jehova atawaficha. Hakuna mtu atashawishi wapendwa kuondoka kwa hilo kanisa, kwa sababu ulilipa gharama kuwahubiria. Jehova atawaficha. Hata na wewe mtazamaji, kuanzia siku ya leo na kuombea Mungu akufiche katika jina la Yesu. It shall be well in the name of Jesus. Naitwa Reverend Sammy Karanja na hudumu na kanisa la Kenya Assemblies of God, sehemu ambayo inaitwa Langas hapa Uasin Gishu Eldoret, na ningetaka pia niwakaribishe sana katika madhabahu ya KAG pale Langas. Mahali pale tunasema everybody is somebody. Karibuni sana na Bwana awabariki.